Naam, huu jambo mtazamaji wa Kurunzi ya Tana TV, ni siku nyingine ambayo imekuwa siku muhimu sana kwa kaunti ya Tana River, kwani ilikuwa ni siku ambapo wabunge wa kaunti ya Tana River walikuwa na jukumu la kuweza kupiga kura kuweza kumteua spika ambaye atakuwa anaongoza shughuli za bunge la kaunti hili. Lakini tu ni kwamba siku yenyewe ilianza na kuapishwa kwa wabunge wenyewe, wale ambao waweza kupigiwa kura pamoja na wale ambao waweza kuteuliwa, na baadaye baada ya kuweza kula viapo vyao, basi moja kwa moja wakaendea katika shughuli nyingine ya kupiga kura kuweza kumchagua spika. Na kulingana na matokeo ni kwamba sasa hivi ni kwamba rasmi Osman Nur Galole ameweza kuchaguliwa kuwa spika wa bunge la kaunti ya Tana River baada ya kuzoa kura 18 za wabunge wale dhidi ya Joshua Jara aliyepata kura 8. Lakini ni kwamba tu pale mbeleni ni kwamba mchujo wa kwanza ni kwamba Osman Nur Galole aliweza kupata kura 17 huku mwenzake Joshua Jara akipata kura 9. Ikalazimu kwenda katika awamu ya pili ambapo nimeweza kueleza kwamba Osman aliweza kumpiku Jara kwa kuweza kupata kura 18 dhidi ya kura 8 zake bwana Jara. Pale awali kumbuka kwamba kulikuwa na takriban wagombea saba ambao walikuwa wameweza kuwasilisha maombi yao ya kuweza kugombea nafasi ya uspika, lakini baadaye wakaweza kujiondoa watatu katika kinyang'anyiro kile, ambapo Farah Dahir Eyo na Sango Philemon Maewa pamoja na Bakari Garise Omara waliweza kujiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho cha uspika. Ikabakia basi wale wane ambao walikuwa miongoni mwao akiwa ni Osman Nur Galole, Joshua Jara Kofa pamoja na Frank Faith Makorani na Mitinani Khalif Abdi Adhan. Hao ndio waliweza kugombea nafasi hiyo na mwisho wa siku akaweza kutoa bwana Osman Nur Galole. Ni kwamba sasa hivi pia baada ya kuweza kuapishwa kama spika wa bunge, aliweza kumwapisha rasmi pia vile vile Roda Katisha Raha kama naibu spika wa bunge la kaunti ya Tana River. Kwa hivyo ni kwamba mtazamaji, wawili hao sasa hivi wana jukumu la kuendesha shughuli katika bunge la kaunti ya Tana River ambalo ni bunge la tatu la ugatuzi. Je, wataweza kupeleka kaunti ya Tana River katika njia gani katika bunge la kaunti hili?
Kwa majina naitwa Mzee Godana Botole, mkaji wa Bwayu Ward. Leo nina furaha kwa mara ya kwanza MCAs wetu kushikana bila kuwa na ukabila ama ubaguzi, kuchagua spika kutoka jamii wa Kiorma na mdogo wake kutoka jamii wa Kipokomo, na hiyo ni ishara nzuri, na tunaomba waendelee hivyo hivyo, na tunatarajia mengi tu. Kile ningetaka kuambia hawa MCAs wana tabia ya kuchelewesha bajeti ya kaunti. Tafadhali nawaomba wakati huu wasicheleweshe budget, kwani wanapochelewesha budget ya kaunti, si gavana peke yake anaumia, sisi wananchi ndio tunaumia. Hatuna maji saa hii, ukienda hospitali ya Hola hakuna nini. Kwa hivyo mishahara ya wafanyikazi pia imesimama hii kaunti. Kwa hivyo watakaporudi mwezi wa 10 waharakishe mambo ya kupitisha bajeti.
Mimi kwa majina ninaitwa Rachel Mbatu, ninatoka Garsen South Ward na nimefurahia sana for the first time kufika mahali kama hapa kuangalia yale ambayo kwamba yamefanyika, na nikishukuru hasa kwa sababu ya kwamba hawa wenzetu wamepata nafasi wakaingia kwa ajili ya kusimamia Tana River. Mimi langu ni hili, langu ni kwamba Tana River tuko nyuma. Mimi huzunguka sana hapa na pale, Tana River tuko nyuma, na linaloturudisha nyuma ni kubaguana. Hii kazi ya kubaguana, huyu ni mama, huyu ni nani, huyu ni kabila gani, tuache. Wale ambao kwamba tumewachagua tuchapie kazi. Hatutaki lugha za matusi. Kwanza wengine wana lugha za matusi, hawaangalii ile kazi ambayo kwamba wamechaguliwa nayo. Kwa hivyo nimeshukuru kwa sababu nimepata hii nafasi na mimi nikaongea kama mzazi, na ya kwamba kule chini kuna wazazi wengi na kuna mahitaji mengi tunayohitaji kutoka kwa kaunti. Kwa hivyo tunahitaji hawa viongozi wachape kazi. Tunahitaji tena kama wamama, nimeona kama kule kaunti nyingine wamama wamejitokeza kwa wingi. Kwa hivyo we want hawa mama hasa waliosoma, waliofanya kazi kwa sehemu tofauti tofauti wajitolee, nasi tunataka kuwapitisha wamama. We want a change. Hatutaki ile kuvurugana na maneno, lakini we want a change in our county.
So that tunaposhikana pamoja, tunapofanya kwa umoja, tunaposhirikiana, tutaibadilisha Tana River.
Kwa majina naitwa Dickson Kofa kutoka Chewani Ward. Nina furaha kwa sababu siku ya leo tulingoja na yametimia. Mwapisho wa ma MCAs umekuwa, na ukweli ni mara ya kwanza kama mimi kuona jamii zote kufanya kura au kufanya uchaguzi kuchagua kabila ambazo hazina ukabila, hata kuwa na ukabila kwa jumla. Nimesikia raha kwa sababu raundi hii spika waliweka Muorma, deputy wake akiwa ni Mpokomu. Kwa hivyo ni njia moja kwamba wameondosha ule ukabila, lakini mimi kama yangu kuhimiza kwa ma MCAs tusiwe na chuki katika bunge, kwa sababu sisi wananchi ndio tulimpigia kura nyinyi ma MCAs. Kwa hivyo tunaomba ule ukabila ambao mko nao huku mitaani, hapo ndani bungeni, tunaomba tafadhali mweke chini, kwa sababu sisi wananchi tunaumia. Mfano kama saa hii watoto wa shule, shule zimefungwa na hakuna pesa, na watoto wanaambiwa wakiwa wanaenda shule mzazi apeleke pesa. Kwa hivyo tunaomba ma MCAs ambao mko hapo ndani, tafadhali msiangalie kabila, msiangalie ati muwe na chuki. Ule mjadala ambao utakuja mbele yenu, na mkiangalia kwamba huu mjadala unaweza kutufaidisha sisi wakaaji wa Tana River, haswa vijana, tafadhali naomba ma MCAs mtupitishie ili ya kwamba wananchi tusaidike.